Ambayo inaitwa bifu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Na hii bifu bwana imedumu kwa muda mrefu sana, na katika kipindi chote hiko tumekuwa tukiona wawili hawa wakiwa wanarushiana maneno mno, hasa katika kurasa za mitandao ya kijamii ya Instagram, lakini pia ikafika mbali zaidi kiasi cha kufanya mashabiki kuanza kutupiana maneno, yani Team Kiba na Team Diamond. Sasa jana kuna hii vita baridi ambayo imeibuka huko kwenye mitandao ya kijamii baina ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na Diamond amekubali kwamba ile ni bifu ambayo inaendelea kwenye mitandao na anachokiandika ni kweli anamlenga Alikiba. Sasa hapa leo tutakuja kuona vitu ambavyo Diamond amevifanya na ameviposti pia kuhusiana na Alikiba, lakini pia tutakuja kuona vitu ambavyo Alikiba amejibu pia kutokana na yale mambo ambayo Diamond Platnumz yameanza. Picha linaanza Diamond Platnumz baada ya kuona Alikiba ameanza kutoa ngoma na kina Marioo pamoja na kina Chino, basi na yeye bwana alifurumuka huko alikokuwa na akaja haraka sana kurudi kwenye game kwa sababu alikuwa design kama amesizi hivi, lakini sasa huku game ikawa design kama inataka kumsahau. Kwa hiyo alichokifanya ni kuanza kupromosha maneno mbalimbali kila siku kwenye status, ilikuwa ni hatulali hatupumui. Sasa Alikiba ikamchosha ile hali, kwa hiyo na yeye akaanza kutupiana naye maneno. Mnakumbuka mara ya mwisho alimuita Quavo na akamwambia kwamba mjomba Quavo tulia bwana, we huna jipya huna ujualo, sawa? Sasa kilichokuja ku happen hapa ni hiki hapa. Kwanza hili jina ambalo Alikiba amempatia Diamond Platnumz of course ndo analitumia sana kwa sasa hivi, na hapa kuna ujumbe ambao alikuwa amemwandikia na kumwambia kwamba sema Quavo mdhaifu sana, tupati tuwili tu na marafiki, interviews kadhaa za XXL, roho inakufukuta kutwa Insta story, halafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu, yani ngoma kali maana yake ndo ngoma mfululu. Alafu akasema otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje ku OD. Sasa Alikiba ndo amemwambia hivyo Diamond kwamba yani yeye kwa sababu tu ameona Alikiba ametoa nyimbo na nini tayari basi roho inaanza kumuuma. Sasa baadaye Alikiba akamwambia tena kwamba halafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hela unazowekeza kuleta figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda good production team ili uache wivu na kukandamiza na kugandamizia. Sema najua unaikubali sana sumu, kuna hii love song isikilize, kali sana. So hayo ni maneno ama ni vile vichombezo ambavyo Alikiba amemchoma navyo Diamond Platnumz. Sasa Diamond akaja kushuka bonge moja la waraka na alichokiandika ni kwamba sasa Malikia, sasa Diamond amemuita Alikiba Malikia, akamwambia sasa Malikia, wewe umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, yaani wao kazi yao ni kukudanganya tu, na ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu, yani kimauzo, kituzo, kifollowers, kisubscribers, kiviews, kilisteners, na yani mpaka kibei za show, kimaendeleo, kiufupi nimekuzidi mpaka bebes, yani ndo usiongee, maana habari yangu mpaka na Amina nadhani anayo. Huyo ni Diamond Platnumz, huyo anajaribu kumchokonoa zaidi Alikiba. Unaelewa hilo neno kwamba habari yangu mpaka Amina anayo, na amemention hiyo baada ya kusema kwamba nimekuzidi mpaka bebes, sijui unanielewa. Kwa hiyo anamaanisha kwamba habari yake mpaka Amina anayo. E bana, wewe mtu mzima ushaelewa, au sio? So inawezekana hakuna chochote kilichowahi kutokea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Amina ambaye ni mke wa Alikiba, lakini anajaribu kumchokonoa zaidi Alikiba ili azidi kumpampu na kumtrigger ili aweze kuongea na waendelee kupata kiki. Sasa anaendelea kwa kusema kwamba miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi haujawahi hata kufanya show. Halafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio inakufelisha sana wewe, maana wewe sio vocalist, wewe ni mbanapua tu. Vocalist ni mtu kama Barnaba hivi, Damian Soul, wasikilize. Wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za promotion itakusaidia. Wewe unabana pua bwana, na mambo ya kubinya pua ndo nchi zingine hawayataki kabisa. Wao wanachokitaka ni ubunifu kweli kweli. Mtu kama Burna Boy au Davido ni somo tosha sana, nenda ukajifunze. Na hapa unatakiwa kunishukuru, maana ndo tegemezi lako pekee niliyebakia kwenye kukubusti walau kuongelewa, unapata kufanya promotion. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaandika. This time Alikiba hajataka kujibu chochote, ila ameiachia timu yake ya Kings Music ndio ambayo imekuja kudeal na Diamond Platnumz baada ya kuweza kuzungumza hayo aliyozungumza, ambapo hii account ya Instagram ya Kings Music Record ikaja kuandika na kumjibu Diamond katika hiyo statement yake hiyo ya kubana pua. Na nitakuja kuelezea nini maana ya strategies ambazo Diamond anazizungumzia hapa, kwa sababu katika kila biashara kuna strategies ambazo wao watu wanatembea nazo. Sasa Kings Music wao wamesema kwamba okay, tukubaliane basi tutoe darasa la vocal na kuimba vizuri, nyie mtoe darasa la strategies, maana msingi wa kwanza ni kuimba kwa kubana pua vizuri, halafu ndio zinakuja strategies. Sasa kwa wale ambao hamjamuelewa Diamond, nimekuwaga nikizungumza mara nyingi sana vitu ambavyo vinakuwa vikihappen hapa. Kitu ambacho Diamond Platnumz anajaribu kukimaanisha hapa ni kwamba strategies za biashara ziko nyingi. Kama unauza vitumbua, basi strategies zako itakuwa ni kukiremba kitumbua chako ili kiweze kuvutia wateja. Lakini kwenye mziki kuna mambo mengi sana. Kwa mfano Diamond strategies anazotumia baadhi nitakuorodheshea hapa, ikiwemo ni pamoja na kiki, kuhakikisha anateka headlines kwenye mitandao ya kijamii, ana trend, na pia kutumia machawa ambao wana namba nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Hii inamsaidia Diamond kuweza kuboost kazi zake. Kwa mfano Diamond leo akiachia ngoma, halafu anachawa Baba Levo, anachawa Mwijaku, anachawa labda ya Hichibaba, na wote wana namba nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuboost kazi, lakini pia anahakikisha hata katika timu yake watu almost wote wanakuwa na namba nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inakuwa ni easy. Mfano ameachia ngoma ikipostiwa kwenye group, kila mmoja ataipromote, na kila mmoja ana views, I mean ana followers mamilioni. Kwa hiyo inakuwa ni easy sana kuweza kupenya na kutoboa. Lakini pia Diamond Platnumz amehakikisha kwamba anatengeneza njia nzuri sana kimataifa kwake yeye pamoja na kwa wanamuziki wake ambao amewasaini hapo WCB. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho alikuwa anamaanisha alipokuwa anazungumza kuhusiana na strategies. Sasa ngoja ai bwana, niendelee hapa ama niwaletee? Okay, anyway, acheni niwaletee habari nyingine tena kuhusiana na hili bifu la Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ili uweze kuelewa kwamba hii ni real bifu au ni mieyusho wanafanya hawa watu. Na ukweli ni kwamba hakuna cha bifu, ni mieyusho, tena mieyusho ya kwenda. Ni kwamba Diamond Platnumz na Alikiba hawana ugomvi wowote. I don't know ime happen kuanzia lini, lakini ninachokijua kutokana na hiki ambacho wamekifanya leo pamoja na Diamond alichokizungumza kimethibitisha wazi kabisa kwamba Diamond na Alikiba hawana bifu la aina yoyote. And of course Diamond mwenyewe amezungumza kwa mdomo wake kwamba yeye hana bifu na Alikiba isipokuwa ndio strategies za music. Of course anajiboost, lakini anamboost pia Alikiba kutokana na kwamba sasa hivi tayari watu tushakuwa attention katika hii beef yao, basi tutafuatilia mpaka muziki wao na kuhakikisha wao wenyewe wanapata hela, maokoto yanakuwa vizuri sana katika wakati huu hapa ambao wamekuwa wakiongelewa. So guys, angalia next video alafu mimi nitakuja ku describe vizuri sana ili uweze kuelewa kwamba kwa nini nasema Diamond na Alikiba hawana bifu la aina. Hivi mnaelewa ninavyosema bifu la aina yoyote? Hawa bwana wanatuchezea akili sana ili kazi zao ziende. So make sure una view next video ili uweze kuelewa kwa nini ninazungumza haya. Kwa sasa hivi sina la ziada. Bye bye.